Twende tuzalishe chakula, na mimi nataka niwahakikishie kwa makadirio yetu, our projection, mwaka uliopita tulizalisha magunia milioni 44 last year. Saa hizi kwa makadirio yetu tunangojea magunia milioni 61. Tumeongeza by 15 million bags, na mimi ninapanga ile mbolea mulitumia milioni 1 mwaka huu, mimi mwaka ujao nimewapangia mbolea milioni 2 hapa Uasin Gishu. Wewe mtu mkulima, wacha nikupatie habari, kwa sababu mimi ni mmoja wao. Wewe ukitumia mbolea moja kwa eka moja utapata magunia 13, 14, 15, lakini ukitumia magunia mbili, si ndio, na uongeze top dressing, utapata magunia 20, 25, 30 kwa ile ile tu shamba, na utalima vile ungelima na utapalilia vile ungepalilia na utafanya ile kazi yote, lakini ukiongeza tu mbolea peke yake una double your production. Ndio mimi nataka niwaambie wakulima, kwa sababu nimeteremsha hii bei kutoka huko 7000 imefika 2500. Jameni, badala ya kununua moja, nunua mbili, ndio upate, badala ya kupata 15 bags per acre upate 25. Sio ni hesabu mzuri? Sasa nikuulize, hata kama hujui hesabu, umeongeza 2500, umepata extra magunia 10. Magunia 10 ni karibu 50,000. Sasa wewe ukiinvest 2500, nikufanyia hesabu, na upate 50,000, sio ni hesabu mzuri ama namna gani? Si ni pela hata ni bora kuliko kuweka pesa kwa benki ama namna gani? So mutafanya hiyo mpango, na kwa hiyo mpango mimi siwaambii, mimi niko katikati ya hiyo hesabu. Hata mimi nafanya hiyo kazi hapa nyumbani, si mnajua hivyo? So nawauliza wakulima wa Kenya, we are going to double fertilizer available to farmers next year. From this year's 5 million bags, we will go to 10 million bags next year so that